Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna video hapa bwana Zuchu akiwa anaimba wimbo wa mama yake Khadija Kopa. Ni wimbo wa taarabu. Na kuna vichambo kweli kweli humo. Anasema kama wewe unaniona sura yangu ni mbaya, mbona wewe uso wako umekomaa sijui kama nini? Kama unaniona mimi sijui nini nini, wewe mbona mikono yako sijui imekomaa kama sijui nini nini. So ni vichambo vya taarabu. Sasa hapa watu wakaanza kusema kwamba amkeni, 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 leo tumesutwa leo, mbona kama kidongo cha ex wa kaka yetu. Kwamba eti hivyo vichambo mbona kama ni vichambo vya ex wa Diamond Platnumz. Ex ni nani huyo? Tanasha, Hamisa, Zari Boss Lady, Wema Sepetu au nani huyo? So kabla ya yote nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Jicho nikilinyanyua kopa, wenye wivu wanakodoa kodo, wenye wivu wajinyonge, na mimi na wako mali yako. Akikwambia si kwa uso huo, mwambie sio kwa kukomaa huko. Mwanamke umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo. Mwambie si kwa kisigino hiko, mwanamke unakwato wewe, mwenzetu umekuwa beberu. Mwanamke umekomaa, Mwanamke unakwato wewe. Unataka kuniua urithi mali zangu eh? Kwa unataka kunitupa mle kwenye mtaro.
Ule mtaro nilikuwa sijauona, shoga yangu.
Jicho nikilinyanyua kopa, wenye wivu wanakodoa kodo, wenye wivu wajinyonge, na mimi na wako mali yako. Akikwambia si kwa uso huo, mwambie sio kwa kukomaa huko. Mwanamke umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo. Mwambie si kwa kisigino hiko, mwanamke unakwato wewe, mwenzetu umekuwa beberu. Mwanamke umekomaa, Mwanamke unakwato wewe. Unataka kuniua urithi mali zangu eh? Kwa unataka kunitupa mle kwenye mtaro.
Ule mtaro nilikuwa sijauona, shoga yangu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hizo pini za nini? Alafu akacheka. Huyo mwingine akacheka kwa sababu kwamba naomba pini moja, akaweka emoji za kulia kwa sababu kwamba hizo pini kanikumbusha sketi yangu ya darasa la 6D. Huyo akaja akasema jamani, nimecheka kwa sauti kwa sababu kwamba na kuna muda zinafunguka na kukuchoma. Huyu mwingine akaja akacheka kwa sababu kwamba na pini hizo vipi? Huyu akaja akacheka. Huyu akasema kwamba mbona yeye kakomaa kama mti wa msonobari. Huyu akaja akasema ukisikia nyani haoni kundule ndo huyo. Kwa sababu kwamba zina maana hizo kuwa utajua sio fashion. Hiyo ukikua utajua. Kwamba zina maana hizo kuwa utajua sio fashion hiyo. Ukikua utajua. Kwa sababu kwamba hajioni domo kama pindo la kondom. Kwa sababu kwamba watu mna maneno jamani. Kwa sababu kwamba he. Huyu akaja akasema pia kwamba P Diddy kakwambia kuanzia leo ni kuvaa pini. Huyu akaja akasema Zuchu ni kiboko yenu kabisa, mlizoea kuwachamba wengine na kuwakimbia, hapa mmekoma. Anasema Zuchu nakupenda sana wewe, kwa sababu kwamba hizo ni stress za Didi, kwa sababu kwamba hiyo pini itakuchoma imeachia hapo kwenye titi, kwa sababu kwamba hizo pini ndo fashion du, ila Zuchu. Kwa sababu kwamba mganga kasema vae pini leo du, anasema kwamba ustaa kazi kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba makubwa, kwa sababu kwamba beautiful queen Zuchu, kwa sababu kwamba Mondi bosi Choko Zuchu bwanako anatoka na Didi, anasema sisi tutamuita bosi Choko. Yakasema kwamba mimi nilikuwa naangalia hizo pini, nimekumbuka mbali sana. Nimesahau hadi kusikiliza nyimbo. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana huyu dada, anajiamini balaa, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba sasa hizo pini unauza au? Huyu akaja akasema ukorofi huo. Huyu mwingine akaja akacheka. Huyu akaja akasema mbona jazba? Kwa sababu kwamba shemeji yangu mimi.
Shemeji yangu mimi, alafu kwenye anajiita Didi Platnumz. Da, aise, huyu hapa amefungua page inaitwa Didi Platnumz. So anamwambia shemeji yangu vipi? Ya, huyu akaja akacheka, mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba kuna huyo alo left group, kwamba kuna huyo alo left group la ngono. Nasikia akasema dash shogangu na mi na ni mwanaume. Huyu akaja akasema au ndo wewe, mbona kuchukia wewe unaishi milele au? Huyu akasema kwamba nimeingia kwenye profile yako na kuangalia rafiki zako, kumbe wewe ni bottom. Kwa sababu kwamba kumaanisha nini ongea msamiati, kwamba kumaanisha nini ongea msamiati unaoeleweka. Kwa sababu kwamba tabia za kijinga hizo, mtoto wa kiume acha mambo ya kike wewe. Okay. Au akaja mwingine akacheka, mwingine akacheka kwa sababu kwamba hizo pini zitakuchoma wewe. Huyo mwingine akalia, mwingine akacheka kwa sababu kwamba ila lipsi za huyu dada, kwa sababu kwamba kibovu. Huyu akaja akasema kwamba mje niwape tamu. Huyu mwingine akacheka kwa sababu kwamba Pididi kama Pididi mmeweka, kwa sababu kwamba kama taira na mapini yake hayo, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba waambie dada, kwa sababu kwamba hivi hizo pini ni fashion au mimi ndo mshamba, kwa sababu kwamba hiyo midomo umeifanyia sajali ama, kwa sababu kwamba yeye ndo kakomaa, kwa sababu kwamba waambie mpenzi, kwa sababu kwamba Pididi hates you for snatching his baby Johnson, kwa sababu kwamba ngoja hayo mapini ya kuchome ukome, anasema kisebusebu na kiropapo. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba ila Zuchu hizo pini vipi shogangu. Huyu akasema kwamba Pididi, kwa sababu kwamba wape wape, kwa sababu kwamba kuwa makini na hizo pini dazo. Huyu akasema kwamba unacheza judo. Huyu akasema kwamba ukute na Pididi naye anaona wivu. Huyu akasema kwamba yeye je, kwa sababu kwamba we ni mbaya bwana, kwa sababu kwamba hayo mapini yaje kuchome na hiyo shingo, kwa sababu kwamba sasa hizo pini za nini? Kwa sababu kwamba somo, naomba jina la wimbo tafadhali. Kwa sababu kwamba hizo pini zikikuchoma koromeo, hasara kwa nani? Kwa sababu kwamba na hizo pini ni za nini shingoni? Kwa sababu kwamba Uswahili tu mtoto mdogo. Kwa sababu kwamba hizo pini tena za nini? Mbona pini nyingi? Kwa sababu kwamba na nani mke mwenza wa Pididi? Kwa sababu kwamba hizo pini vipi mwenzetu? Dada Zuchu, mbona na wewe umekomaa pia? Kwa sababu kwamba angalia pini zisikuchome mpenzi. Mbona anajiimba mwenyewe? Maana kakomaa hadi maziwa. Du,